Yes, niko na brother. Brother, heshima yako.
Bana, poa poa mdogo wangu.
Safi. Usiku wa leo umetoka nyumbani umekuja kwenye usiku wa Warda Makoma. Kitu gani ambacho unakitegemea zaidi kukiona?
Nategemea kuona watu wakiwa wamefurahi tu kwa sababu Warda mwenyewe ni mtu wa watu.
Acha! Mama legendary kabisa Afande Sele mtu mbaya. My brother from another mother. Huyo hapa umepoa hapa. My brother kabisa wewe legendary. Mkubwa kabisa wa mji kasoro bahari. Nani kama Afande Sele? Legendary mwenyewe huyo hapa tajiri kabisa. Kijana anaishi porini tu. Wanyama simba nyati nini ndio acheza nao. Nipe mkono wa kulia. Bate sijafa nimemshika mkono wa kulia kakaangu. My brother from another mother. Mji kasoro bahari. Nani anayejua Bongo Flava kama huyu?
Amefanya nini?
Nani anayejua Bongo Flava kama huyu? Pumbavu, mmepata hela juzi tu mnapiga kelele. Tazama mwanaume huyu hapa kapoa. Ana shobo na mtu, ana shobo na tajiri. Katulia. My brother, heshima kwako.
Mdogo wangu, poa, uko poa?
Heshima kwako Afande Sele.
Sikujua kama upo bwana.
Nipo ndugu yangu. Hiki cha nyumbani.
Surprise.
Hiki cha nyumbani. Nikasema hapana. Nasubiri mpaka Afande Sele akija nije.
Pia shukrani yangu siku ile ulichambua sana kuhusu ziara ya maji.
Siku ile nikushukuru sana.
Ukaongea vitu vya msingi sana kuhusu mazingira.
Kabisa mimi nafuata nyayo zako.
Wewe una akili nyingi. Wewe ni msomi.
Nashukuru.
Msomi. Msomi lazima aheshimiwe kwa usomi wake.
Nashukuru. Nashukuru ndugu.
Lazima kutofautisha na chawa. Wewe ni msomi.
Nashukuru.
Chawa anaga elimu.
Zingatia hilo, zingatia hilo.
Unasemaje?
Chawa huwa hasomi.
Okay.
Huyu ni msomi, amekaa darasani muda mrefu sana yani.
Kwa hiyo watu wanavyosema ni chawa, kumbe si chawa.
Hapana, huyu ni msomi.
Sikiliza, msikilize, msikilize muasisi.
Huyu anawaongoza wale, hawamuongozi huyu, watu hawaelewi.
Wala nafuata nyayo yangu mimi.
Huyu ni msomi.
My brother Afande Sele. My brother from another. Mimi niko ndani.
Atuambie basi, unawaambia nini watu ambao wanakuita chawa mtandaoni?
Nakutangulia. Wakawa wamtafuta legendary Afande Sele, wamsikie maneno yake anazungumza.
Yeah.
Kama muasisi wa Bongo Flava.
Huyu ni msomi, wanamjua yani.
Wala alichokisema wakifate.
Yaani Morogoro anapeleka watu wa kawaida.
Haijai kutoa mpumbavu.
Huyu katumwa, anafanya kazi zetu, anawakilisha huyu, kabeba hekima zetu.
Ndio maana mtu kama Afande Sele huwa anampigia simu anahojiwa redioni kwenye vitu sensitive vya nchi.
Yeah.
Huwezi kumtafuta msanii ambaye kichwa chake chepesi. Sensitive. Janga la maji alichambua.
Yeah.
Miongoni mwa mawazo yake makuu amechukuliwa na Waziri Juma Aweso.
Kweli.
Mawazo ya Afande Sele.
Yeah.
Unalijua hilo? My brother, heshima kwako. Mimi natangulia ndani.
Ndugu wangu, goodbye.
Nashukuru. Nashukuru sana.
Huyo ni mzee wa kupoa Mwijaku kama ulivyomuona, amepoa na amepoa pia na brother Afande Sele.